Na mtu huyo ni mtu asiyezuilika. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, unamjua mtu asiyezuilika? Eti mtu, hebu anza kujijengea picha. Mtu asiyezuilika ni mtu gani? Mtu ambaye hakuna jambo la kumzuia, unafikiri ni mtu gani? Mtu ambaye hababaishwi na kitu, unafikiri ni mtu gani? Mtu ambaye magonjwa si sehemu yake, ni magonjwa hayamtishi. Mtu ambaye marafiki hawawezi kumzuia. Mtu ambaye akipita kila sehemu lazima ashamiri, lazima apite, asogee mbele. Huyo ni mtu gani? Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize, endelea kujengea picha, ni mtu gani huyo? Wewe unafikiri ni mtu gani? Mtu ambaye hamna jambo la kumzuia. Somo langu nasema mtu asiyezuilika. Kichwa cha somo, mtu asiyezuilika. Mtu huyu asiyezuilika ni mtu mwenye imani. Mwambie mwenzako, mtu huyo ambaye hazuiliki ni mtu wa imani.
Mtu huyo ambaye hazuiliki ni mtu mwenye imani.
Mtu wa imani. Sio sana. Imani. Wewe una imani gani? Kwa hiyo tunaona imani ina majibu ya mambo ambayo yameshindikana. Ukiwa na imani kubwa, unaweza kutenda jambo ambalo katika macho ya kibinadamu watu wote wanaona kwamba jambo hili haliwezekani. Hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoamini tunatengeneza njia ya kupokea ahadi kutoka kwa Mungu. Tumeona kwamba huwezi kuona utukufu wa Mungu bila kuwa na imani. Kwa huwezi kuona baraka kubwa za Mungu kama hutakuwa na imani. Kwa hiyo ili uweze kupokea baraka kubwa zaidi za Mungu unapaswa kuwa na imani. Unapokuwa na imani ndogo ndivyo ambavyo unazuia Mungu kutenda kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamjibu hivyo hivyo. Asikwambia wewe hauwezi, nitaweza. Anakwambia wewe unafeli. Mwambie mimi sijawahi kufeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mimi siwezi kufeli. Aliyopo ndani yangu ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani ni nguvu ambayo inakupa wewe kushinda katika yote. Imani hii imebeba majibu ambayo wanadamu wamekosa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaamini kitu gani? Mungu anatenda sawa sawa na vile unavyoviamini. Katika imani ndogo, pale pale majibu yake ni madogo.